Mwaka jana mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 kama sikosei, hapo katikati mwaka jana kwa ujumla, kuna kauli ambayo alizungumza Donald Trump, bwenyenye huyu Trump, kiongozi ambaye amewahi kuongoza, amewahi kuwa rais wa 45 wa Marekani, rais wa 45 wa Marekani. Maana rais wa 44 alikuwa ni Barack Obama. Rais wa 45 basi ni Ponyenye ama Donald Trump, mtata. Na mtata kweli alisema kwamba mambo mengi ambayo yanatokea duniani kwa sasa, yani mambo mengi ambayo yanaendelea kutokea duniani kwa sasa, vita hivyo unavyovisikia, si magonjwa ya hovyo hovyo, uhamiaji, sijui njaa, kuyumba kwa uchumi, magonjwa, siasa chafu na upuuzi puuzi mwingine mwingi. Alisema kwamba wazi kabisa ni kwa sababu dunia inaendeshwa ama inaongozwa ama iko chini ya viongozi ambao ni wapumbavu, viongozi ambao hawana akili timamu, viongozi ambao ni wajinga kichwani. Ndio maana dunia mpaka sasa imejikuta ipo katika migogoro mingi, katika vita vingi. Alizungumza Donald Trump, alimsifu sana kidogo Vladimir Putin alimsifu pia kidogo zaidi kiongozi wa China akasema na akili timamu. Alimsifu pia Kim Jong Un, kiduku ama kiongozi wa Korea Kaskazini kwa kipindi hicho. Huyo ni Donald Trump. Lakini mambo mengi ambayo unayasikia sasa duniani ni kweli, ni kwa sababu dunia imekosa viongozi, dunia imebaki na wasimamizi tu. Wasimamizi ndio wengi, viongozi ni wachache, na mwisho wa siku dunia imekuta imeingia kwenye mitafaruko, imeingia kwenye changamoto mbalimbali za kivita, kwa sababu wanaoongoza hii dunia ni wapumbavu, ni wasimamizi na sio viongozi. Kama maana viongozi ni wachache mno katika ulimwengu wa sasa, viongozi ni wachache mno, wengi ni wasimamizi tu. Weka hilo akilini, sije baadaye ukasema oh, imepanda imeshuka, oh, simpoki ukusema. Nimekukumbusha kwamba sasa weka hilo akilini, ukae nalo kwamba dunia sasa inaongozwa na wasimamizi na sio viongozi. Ndio maana ndo mambo mengi hayaendi vile yanavyopangwa. Viongozi ni kama Vladimir Putin, yule ni kiongozi. Vladimir Putin yule ni kiongozi. Viongozi ni kama unamsikia Kim Jong Un, yule ni kiongozi yule. Kiongozi ni kama unamsikia Xi Jinping, yule ni kiongozi. Wale ni viongozi makini, wako vizuri, wana malengo mapana, wana akili kubwa. Wale ndio viongozi. Viongozi Afrika wako wachache sana. Yaani Afrika hata watano. Kiongozi ni kama unavyomsikia nani, Ibrahim Traore ni kiongozi yule. Abdulrahman Tiani ni kiongozi yule. Goita Sisimi ni viongozi. Viongozi ambao wameamua kuchukua maamuzi magumu kwa usalama wa mataifa yao. Lakini upande wa Marekani kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mmesikia vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani? Mmesikia vita vya wenyewe kwa wenyewe vimeibuka nchini Marekani nyinyi? Mmesikia? Vita vya wenyewe kwa wenyewe. Yaani Marekani kwa yaani vita kati ya National Guards na Federal Reserve. Mmesikia vita Texas huko kuna vurugu. Kuna shida Texas. Kuna matatizo Texas. Na mimi nafahamu, mimi wala sio mambo, si mtu alitabiri na nisikatabiri hivi na hivi, alitabiri. Hapana. Matatizo mengi hutengenezwa na viongozi wenyewe. Shida nyingi, alisema Chinua Achebe, the problem of Africa, the problem of the world is about leadership. Leadership, leadership. Swala la uongozi ndio tatizo duniani kote. Kwa matatizo mengi unayoyaona leo yamechangiwa pakubwa na viongozi wetu, ndio wamechangia pakubwa kwa shida ambazo unaziona leo hii, ni viongozi wetu. Wamekalia rushwa tu, mambo mengine ya ajabu ajabu, rushwa, mambo mengine ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kuna ugomvi mkubwa unafanyika, kuna vita vinaendelea huko Marekani, vita yani huko Marekani kwamba huko Texas, lieutenant wa Texas na serikali ya Texas wao wanajiita Texas Republic, wamesema hawataki kuingiliwa kabisa, hawataki kuingiliwa kabisa na National Guards, hawataki kuingiliwa kabisa. Hao ni Texas. Kumbuka Texas, kumbuka Marekani na majimbo 50. Sijui ukajisahau sana, mna watu wengine mnakuwa hamuelewi. Msije mkasema sikusema baadaye. Kumbuka Texas ina majimbo, yani Marekani kwa ujumla ni muunganiko wa majimbo 50.
Ile bendera ya Marekani ina nyota 50. Zile nyota 50 katika bendera ya Marekani huwakilisha majimbo 50. Na kila jimbo lina katiba yake, kila jimbo lina sheria zake, kila jimbo linajitawala kivyake, kila jimbo. Afu ipo ndo serikali kuu, ipo ndo central government. Central government kwa kina Biden huko, lakini katika kila jimbo la Marekani lina mamlaka yake, wana serikali zao, wana kila kitu chao, wana uchumi wao. Yaani kila jimbo la Marekani wanajitawala kivyao, isipokuwa viko vitu vya kushare vichache. Vichache vya kushare kutoka kwenye serikali kuu. Sasa Texas wamezingua, lakini ugomvi wa Texas kwa miaka mingi wamekuwa wanataka kujitenga, yani wawe ni nchi na wenyewe pia. Na Texas kwa asilimia kubwa inakaliwa na wahamiaji. Yaani wahamiaji ni hivi ndani ya Texas, wahamiaji ni wengi sana Texas. Kumbuka wahamiaji wanakuwa na shida. Wahamiaji wanakuwa na shida sana wahamiaji. Kwa asilimia kubwa Texas inakaliwa na wahamiaji kwa asilimia kubwa ndio wako Texas. Lakini sasa mpaka sasa ni wazi kwamba Texas wametangaza kwamba hawataki kuingiliwa na serikali kuu ya Marekani. Wanamchukia Biden. Hawamtaki kabisa Biden. Kwa kuna na vikosi vimeshapelekwa. Baadhi ya majimbo machache yamepeleka vikosi pale vya Federal Reserve kwa ajili ya kuwasaidia Texas in case serikali kuu ya Marekani ikavamia Texas kijeshi. Sababu kinachoonekana ni wazi kabisa kama Texas imeasi. Texas imeasi. Yaani ule ni uasi. Governor wa Texas ametamka kwa ubabe sana. Yaani kana kwamba yeye ni rais wa Marekani. Yaani katamka kibabe sana. Kwamba yeye ndo president of the Republic of Texas. Na lieutenant pia wa Texas naye ametamka kibabe sana. Kwa kifupi wamesema kwamba hatuwezi kuingiliwa sisi kama Texas na wabakaji na wauaji wakubwa. Yaani Texas wanaichukulia serikali ya Biden ni wauaji na ni wabakaji wakubwa. Kuna shida kidogo kwenye kesi za uhamiaji pale. Shida kubwa ni mpaka kati ya Texas na Mexico. Shida kubwa imeanza kwenye mpaka kati ya Texas na Mexico, kwenye mpaka. Na Texas ndio jimbo ambalo limeingiza wahamiaji wengi zaidi kuanzia mwaka 2022, 2023, 2024, jimbo ambalo limeingiza wahamiaji wengi zaidi kuliko jimbo lolote lile ndani ya Marekani. Kuna shida ndani ya Texas. Kwa serikali ya Marekani inaweza kuwa kama vile Texas hawako vizuri na matatizo yao. Miaka mingi wanataka kujitenga. Sio tu kwamba mtu alitabiri eti Medvedev alitabiri kwamba kutakutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Marekani. Wakati Marekani mpaka sasa tunavyozungumza kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hamna siku Marekani hamna Yahudi huyu ambaye ni mbishi, ni mtata, ni mkorofi, ni mporaji, ni mnyonyaji, mkandamizaji, huyo ni Myahudi. Huyo ni Myahudi. Mahakama ndio mmesikia maamuzi ya mahakama. Mmesikia maamuzi ya mahakama nadhani. Mahakama imesema hivi, ona mahakama zenyewe hizi. Hizi mahakama hizi wala wasikilizi. Kwani mahakama imetoa maamuzi Israeli ameacha kushambulia Gaza? Mahakama imetoa maamuzi Israeli imeacha kushambulia kuua watu wasiokuwa na hatia. Mahakama imetoa maamuzi Benjamin Gaidi huyu namba moja amesema kwamba hawafuati hizo mahakama, hawezi kuzifuata hizo mahakama. Israeli inajilinda, inalinda mipaka yake, inalinda watu wake. Wamesema hawafuati hizo mahakama. Kauli ameizungumza Benjamin Netanyahu, hafuati hizo mahakama. Mbona kazi jinsi ilivyo kazi. Hawazisikilizi mahakama, wamezipuuza, wanazidharau. Na niliwaambia mwanzo kabisa, niliwaambia hapa hapa kwamba hizo mahakama ni washereheshaji tu, kwamba ionekane kwamba haki inatendeka, yaani katika mazingira ya kukemea mauaji. Lakini Wayahudi kama Wayahudi, Marekani kama Marekani, Umoja wa Ulaya, hiyo mahakama hawaifuatilii, hawaisikilizi, ni kama takataka tu, kwa sababu wao ndo walianzia hizo mahakama. Inategemea unamshtaki nani kwenye hizo mahakama. Amekumbusha Mbaruku, ananiambia kwamba hizo mahakama zipo kwa ajili ya kukamata watu dhaifu. Na mimi niliwaambia hizo mahakama zipo kwa ajili ya mataifa madogo, mataifa maskini, watu dhaifu dhaifu ndio zipo pale kwa ajili hiyo. Hizo mahakama hazipo kwa ajili ya kukamata mataifa makubwa.
Hazipo kwa ajili ya mataifa makubwa. Nimewaambia Marekani pale hahusiki, China hahusiki, Japan si hahusiki, si Australia hahusiki. Yaani huwezi kuwastaki, huwezi kuyastaki mataifa ya wazungu kwenye hizo mahakama, huwezi wastaki na wakazifuata, hawafuati hata kidogo, hawazisikilizi hata kidogo. Hizo mahakama wameanzisha wao wenyewe kwa ajili ya mataifa madogo madogo maskini. Mbaruku ameniambia hizo mahakama ni kweli, ameniunga mkono kwamba Mpoki kweli, Mbaruku, Mpoki kweli hizo mahakama zipo kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kukamata watu dhaifu dhaifu, kina Jean Bosco Ntaganda, kina Martin Butenga, kina Innocent Otu labda, kina Joseph Kony. Hao ndo wapo, yani hizo mahakama zipo kwa ajili ya kushika watu wa namna hiyo. Ndio maana Israeli anazipuuza, anazidharau kwamba hazina maana. Wamesema hivi mahakama wameitaka Israeli isitishe mauaji ya kimbari. Yaani wameitaka, yani mahakama inawaomba Waisraeli. Yaani inawaomba wazee wasitishe mauaji ya kimbari. Inaomba Waisraeli wa